Kuanzia milioni 3 mpaka milioni 4.5. Serikali imeishusha kabisa. Ilikuwa faini ya kutokutoa risiti. Sasa serikali imeshusha, haina maana kwamba sasa tusitoe risiti. Kwa mimi nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wa Tanga na Tanzania, tutoweni risiti kwa hiari, ili kusudi sasa utulivu huu ambao mama anatufanyia Mheshimiwa Rais uendelee kutamalaki, isije kaona sasa tumeshushiwa hii faini, isije kawa shida sasa kwamba tusitoe risiti tena. Kwa hiyo tutoweni risiti ili watu watulie maofisini, wafanyakazi wa TRA watulie maofisini, sisi tufanye kazi.
Kwa makampuni ambayo yana wafanyakazi ambao wako chini ya wafanyakazi 10 walikuwa wanatakiwa wafaili ritani za SDL, na kama ikitokea umechelewa kufaili ritani basi unakumbana na adhabu. Kwa hiyo kwa mabadiliko haya mapya sasa imesikia kile kilio ambacho kilichokuwa kikiwasilishwa na wafanyabiashara na imekuja kuondoa kwamba kuanzia sasa itakuwa hakuna tena kufaili ritani na adhabu pia itakuwa hamna. Kwa hiyo nao pia imekuja kuleta nayo faraja kwa wafanyabiashara.
Maana ofisini kama wanapokaa na sheria hawaziteremshi chini, wawapike kwanza watu wa chini waelewe ndio watekeleze. Ukitekeleza kabla kuniambia lazima nitalalamika, hata kama kutakuwa na faida kwangu, lakini nitalalamika kwa sababu sijui faida yake. Kwa hiyo tunaomba viongozi basi wasikae huku ofisini, wateremke waende kwenye ngazi za vijiji, mitaa, tuweze kuongea pamoja.
Baada ya hayo mabadiliko ya sheria na taratibu mbalimbali za ukusanyaji kodi zinazotokana na bajeti ya serikali, inakuwa ni muhimu sana sasa kuita wadau mbalimbali, kuzungukia wadau mbalimbali ili kuwapa elimu kuhusu mabadiliko yana athari gani katika ukusanyaji wa kodi. Ukipata sasa uelewa pamoja, utekelezaji wake utakuwa ni mrahisi na hata sintofahamu ya hapa na pale itapungua. Iko sehemu ambayo kodi imeongezeka, lakini pia ziko sehemu ambazo imetokea nafuu, kwa hiyo sasa inatokea balance.